Once again. Tunaifungua dunia bana, tunakutana na Prince hapa ndani ya jumba la kifalme, na kuna mrembo alikuwa ametimba. Oh, mahabuba, nikikuonaga wewe tu najisikia happy. Vipi, hujanimisi? Hujamisi vitu vyetu vile? Huwezi kuamini kwamba huyu Prince anapenda chini kinoma noma, anazingatia vibaya mno, anapenda mademu kinoma noma, yani umwambii chochote. Akiona pisi huwezi kuamini kwamba anapagawa, akiona nyashi anapagawa. Na alikuwa akimwambia kiukweli, leo nahitaji uweze kunipa vitu adimu. Kiukweli mimi naogopa, alafu sijawahi. Nipitie hivi, unaonekana tu kabisa umewahi wewe, nipe. Alafu mimi hata sichukui muda mrefu, masaa 5 tu mimi fresh. Eti masaa 5 ndio sio fresh. Alafu wala usijali, sipigi vingi, mimi kimoja tu, kimoja tu una sepa zako. Alafu wala usijali kabisa, mimi ni mtu mzuri, nitakuenda vizuri, utaenjoy, utaenjoy bana. Sawa eh? Sawa, lakini usifanye yote, usijali bana. Alafu mshikaji akawa anakuweka kitandani pale. Wewe huwezi kuamini kwamba mshikaji alimjunja huyo bidada, alimla, alimkamia, alimtafuna. Ya nini? Humu tu, humu tu. Na mshikaji ndo tabia zake. Wakati mwingine kuna binti mwingine tena alikuwa akizama ndina. Mshikaji kila siku anavusha mademu, yani wafanyakazi humu ndani kila siku anawala. Ni mtoto wa kifalme, so demu yote ambaye mshikaji akimhitaji ni walete. Akawa anakamwambia njoo basi nikutafune, lakini njoo bana. Mshikaji akawa anashikilia nyashi. Wewe, mademu wa Nigeria wananyashwa. Aya, chikalivyoitingisha. Mshikaji kamwambia tulia mtoto wa kike, nikukamue mdogo mdogo. Kabidada kanaitikia tu, si unanipa yote yote? Yes, nakupatia yote yote. Wewe huwezi kuamini kwamba naye mshikaji alimjunja, alimla. Mshikaji ananjunja huyu. Na siku leo huwezi kuamini kwamba mwamba kabeba wote wanne dabo. Huyu anamfanyia massage ya miguu, mwingine ya mikono, mwingine anamfanyia massage ya injini, mwingine anamfanyia massage ya kiuno. Kila mtu anamfanyia massage ambayo anaona kabisa kwamba hapo panamfaa. Huku nje ulinzi ulikuwa umetaradadi, walinzi walikuwa wamekaa kidete kuweza kuhakikisha kwamba wanalilinda jumba la kifalme, lakini huyu Sagadi alikuwa amepokea simu kidogo, na hii simu huwezi kuamini kwamba ilimshtua. Oh shit, come on. Basi arudi ndani kinoma noma. Huku mshikaji alikuwa akienjoy, lakini ghafla ilisikika kwamba princess anakuja. Huwezi kuamini kwamba kila mtu alishtuka, wafanyakazi wote walitoka mkuku mkuku, na prince naye akawa ananyenyuka anajichenga. Unadhani huyu princess atakuwa ni nani mpaka mshikaji naye anamuogopa? Wafanyakazi mchaka mchaka jinja wakawa wanatoka, alafu kuna gari ya kifahari ikawa inazama ndina hapa, gari kali ya kitajiri. Alafu kuna binti akawa ameshuka hapa, mfanyakazi akawa amefungua mlango pale, heshima yako madam. Alafu kuna chombo ikawa kinashuka. Wewe cheki binti alivyokuwa mzuri, huyu ndo princess. Cheki alivyokuwa ni mrembo. Jamani, mimi nataka nipate demu kama huyu jamani, nichangieni hela niende Nigeria mimi jamani, nikachukua pesi kali kama huyu princess. Na ni princess ambaye anakwenda kwa jina la Princess Diana. Akaanza kuwakagua wale wafanyakazi, akamwangalia. Wewe unaonekana tu kabisa kwamba umetoroka kuzimu. Cheki ulivyokuwa kabaya. Kabla akamwangalia, mimi mbaya. Akamwangalia na huyu wa pili. Jamani, wewe ni udongo wa mwisho ambao Mungu alikuwa akifanyia uumbaji. Alafu akawa anamwangalia na huyu mwingine, we vipi? Mbona mbaya hivi? Inaonekana tu kabisa kwamba Mungu siku anakuumba ilikuwa ni siku ya msiba. Kaenda kumwangalia mwingine, kamwangalia ni we chibonge. Mshikaji ndo akawa anatoka nje pale. Bidada anawakagua mmoja baada ya mwingine, nyewe shingo hiyo. Libonge sijui linakula nini hili. Chafu. Alafu akawa anamwangalia mwingine. Ni kwamba huyo princess ni kwamba ana madharau kinoma noma, ana madharau. Hii barabara nyenyua shingo vizuri, shingo nene kama vile tumbo la bambo. Alafu bidada akawa anamgeukia mshikaji, na nyinyi wote hapa wote ni wabaya, wote kwenye jumba la kifalme nyinyi ni wabaya, hapa mzuri ni mimi na prince tu. Basi prince akawa anamsalimia, karibu sana princess, asante, nadhani ungekaribia ndani tu, kila kitu kiko sawa kwa sababu yako. Nimechoka kweli, nahitaji kuweza kupata mapumziko. Basi mshikaji akamvuta mtoto wa kike pale. Huyu ni mchumba wake bana. Jamani, make sure kwamba mnailinda gari yangu vizuri, ni ya thamani sana. Hakuna gari ya thamani humu ndani zaidi ya gari yangu. Huyo princess ni kwamba alikuwa na nyodo kinoma noma. Basi bana alipata time akawa anapata msosi kwa pamoja, na huyu ndo mfalme, ndo babake na mshikaji ambaye anaona jina la Prince Leo. Huyu mshikaji ni Prince Leo na huyu hapa ni Princess Diana. Amekuja hapa kwa sababu ya uchumba kati yake na mshikaji Princess. Kila mtu alikuwa akimkaribisha kwa furaha kubwa kweli, kwa sababu huyu Princess anatokea ufalme ambao una nguvu kweli. So alikuwa akifurahia kabisa kuweza kuunganisha nguvu kati ya hizi falme mbili. Karibu, wala usijali Princess, kila kitu kiko sawa, utapata huduma zote ambazo ulikuwa ukizihitaji. Na mwanangu ni kijana mzuri. Basi mdingi akawa anambariki mshikaji pale, bidada akawa amepoa zake pale. Na huyu hapa ni rafiki yake na mshikaji, anakwenda kwa jina la Good Luck, pia tunaweza tukamuita Luck. Ni mmoja kati ya marafiki wakubwa sana wa mshikaji. Karibu sana Princess. Princess akabaki anashangaa. Kwanza akakohoa pale. Ameshangazwa, hajapenda. Huyu nani ambaye anamkaribisha yeye? Yaani huyu bidada ampendagi sana huyu mshikaji Goodluck hata mara moja. Mshikaji akawa ameshagundua kwamba hapa bidada hajapenda. Na bidada ni kweli wakati mwingine alimfuata mshikaji. Vipi, kuna shida? Mbona kama unaonekana uko sawa? Siko sawa kweli. Kaa vizuri na rafiki yako, mwambie haruhusiwi kunisemesha wala kuniongelesha kwa sababu yule sio level yangu. Sio level yako kivipi wakati ni rafiki yangu? Yule ni jamaa yangu. Ni rafiki yangu mzuri kweli na ni rafiki ambaye tumetoka mbali kweli. Huwezi ukamsemea hivyo, lakini sio mtoto wa kifalme. Ni chokola tu yule. Familia yao maskini. Kuna tengeneza urafiki na maskini? Kaa nao mbali. Tengeneza urafiki na matajiri, wakina Genius, wakina Balesa. Sikia nikwambie kitu kimoja. Wewe ndio unapenda kutengeneza urafiki na matajiri. Kwa nini uwabague watu maskini kwamba watatengeneza urafiki na nani kama matajiri na matajiri, maskini na maskini? Inatakiwa uweze kutambua utu nini maana yake. Kuwa mtu mzuri bana. Usiwe hivyo. Vitu vingine unavunga tu, sio kila kitu lazima useme. Lazima niseme. Mbona unasupport maskini wewe? Kwanza unanikela bana. Alafu princess akawa anajichenga. Bora uniache mimi niendelee kufanya kazi zangu hapa. Wakati mwingine mshikaji alikuwa akifanya utambulisho na alikuwa akisema jamani, princess amefika hapa. Na amefika hapa akiwa na msaidizi wake. Tafadhali nilikuwa naomba mumpatie ushirikiano, ataungana pamoja na nyinyi. Na si mwingine ni huyu hapa ambaye yuko upande wangu wa kushoto. Make sure kwamba mnampatia ushirikiano. Anakwenda kwa jina la Debbie. Huyu bidada anaitwa Debbie, ni mfanyakazi wa huyu princess. So mshikaji alikuwa akiwaambia kwamba inabidi mumkarimu, mtampatia na sare kama hizo sare ambazo mnavaa. Vipi, unazionaje sare zetu? Ziko vizuri? Mbaya? Ni nzuri bana. Nimesema ni mbaya. Itabidi nikae niweze kuwalenji, tutafute sare nzuri kuliko hizi. Kwanza vifupi vifupi, jamani hizi ndo nzuri. Mshikaji anasifia kwamba sare fupi ni nzuri kwa sababu zinawafanya wale wadada wanakuwa kama wako nusu uchi hivi, wanakuwa wanamtamanisha mshikaji. Hivyo akivaa ndo vizuri. Sio jumba la kifalme watu wanavaa kama vile ni kanisa bana, watu wameokoka. Jamani, inabidi muende, nendeni, nendeni, kikao kimeshakwisha. Nadhani mmeshasikiliza maelekezo nini ambacho nilikuwa nikimaanisha. Basi kila mtu akawa anajichenga pale kwa sababu kila mtu ameshasikiliza kitu ambacho alikuwa akikitangaza hapa mtoto wa kifalme. Hapa anammaanishia mshikaji Leo Prince. Wakati mwingine tunamuona Debbie hapa alikuwa akitandika bedi, alitandika kitanda vizuri kabisa. Ni kitanda ambacho inabidi aweze kulalia bidada ambaye anakuwa na jina la Princess Diana. Huwezi kuamini kwamba Princess alitimba akapiga makalio pale. Ah, wewe mtoto, heshima yako mkuu, heshima yangu ndio. Lakini kiukweli nimefurahi kukuona. Lakini hapa Princess hayupo. Naelewa. Hapa sijamfuata Princess, nimekufuata wewe. Nimekuja kufuata wewe hapa. Vipi unashangaa? Kiukweli tangu nimekuona siku ile Debbie, nimevutiwa na wewe. Wewe ni mzuri, wewe ni mrembo. Ni mrembo kuliko hata bosi wako ujue. Wewe ni mrembo kuliko hata princess. Kabla kana mshangaa. Na kamevaa zile nguo ambazo mshikaji alikuwa akihitaji kaweze kuvaa nguo za hapa. Na hii ni zawadi nimekuletea. Mshikaji anapenda ngono kinoma noma. Ni zawadi kutoka kwangu Prince. Jiandae basi. Kuwa binti mzuri kwangu. Sitakunjunja sana. Nataka uwe binti ambaye umekaa kiminjunjo minjunjo nini. Alafu mshikaji akawa anampiga busu pale. Enjoy. Bidada kabaki anashangaa. Yaani amefika siku moja tu. Prince kamtamani, alafu anamuomba michezo ya baba na mama. Wakati mwingine Prince alikuwa na princess hapa, lakini princess alikuwa ni mkali kinoma noma. Unasafishaje hapo? MG Chenge hapa chap chap. Kuna bidada akawa analeta champagne hapa. Nini ambacho nakileta? Ndio kitu ambacho nimekuagiza hicho. Mimi si nimekuagiza wine. Kalete wine. Bidada anatumatuma huyu mpaka mshikaji anabaki anashangaa. Yeah, bidada si akawa analeta wine. Hivyo una akili, kichwa chako kinafanya vizuri wewe? Nimekuambia so wine. Niletee kitu ambacho unahisi kabisa kinaweza kanifurahisha. Na wewe tuliaga bana. Na kuzumu hapa tu namna ambavyo unawafokea wafanyakazi. Lazima wafokewe kwa sababu ni wazembe. Hapana, haiwezekani. Mshikaji alikuwa akilipinga ile kwa sababu wafanyakazi wao wanapelekewa moto kinoma noma. Basi yule bidada akawa ameileta ile champagne ambayo mtoto kike alikuwa akihitaji, kaileta hapa. Bidada na makusudi huyu, kachukua ile glass kaiangalia, kaizoom, kaiangalia, chafu. Hii ni chafu kama wewe tu. Sawa, ngoja niifute. Ikabidi aweze kumpatia pale. Debbie, uko wapi?
Njoo chap chap hapa. Ikabidi aweze kumuita Debbie. Wewe ni ninavyoadhilika hapa. Mtu ananiletea maglasi machafu. Futa glasi hiyo. Basi ikabidi aweze kupatiwa Debbie pale ili mradi aweze kumhudumia bosi wake. Huyu ndo anamudu bosi wake. Mnayo nitokee hapa. Basi kale kabidada kingine kaka anajichenga pale. My dear, tuendelee kupiga stori zetu. Bidada anajua kutesa kinoma noma na kuishia hapo. Muda wote alikuwa akiwafokia wafanyakazi, hairuhusiwi wachekecheke wala wapige story, anataka muda wote wawe serious na kazi. Huyu bidada anajua kutesa kinoma noma. Wakati mwingine tunamwona mshikaji na rafiki yake. Kiukweli yule binti sio mtu mzuri kabisa, anafokafoka muda wote, tabia zake mbaya. Yaani kiukweli mimi kwa siku chache tu ambazo amekaa hapa nimemsoma, yule sio binti mzuri kabisa. Kuna namna hayuko sawa, hafai kuwa mke. Guy, na mwenyewe nilimuona siku ile kwa sababu ana majibu mabaya kweli. Majibu yake sio mazuri. Ni binti ambaye anaonekana hana nidhamu. Yes, bidada akawa anatimba na aliwasikia kila kitu ambacho wanakizungumza. Umefika. Kwa hichi ndo kimekuleta nyumbani kwetu, si ndio? Unakuja kwenye nyumba za watu unaanza kuchonga chonga. Unaongea na mume wangu nini ambacho unamshauri? Basi tufanye kitu kimoja, na wewe kavae gauni uje uolewe na mume wangu, na wewe uwe mke kama mimi, na nguo zako chafu hizo za kimaskini, umevaa kimaskini, mnakunywa waini ya kimaskini. Mume wangu, nini ambacho unakifanya? Usikae karibu na huyu maskini kwa sababu huyu sio mtu mzuri. Kama naye anataka kuolewa, aolewe. Kama unataka kuolewa wala usijali, mimi nitakuruhusu kabisa uwe mke wa pili. Yani mimi nitakuwa mke wa kwanza, wewe mke wa pili. Lakini usiniambie hivyo princess. Kelele. Uruhusiwi kuweza kutoa kauli mimi ninapozungumza. Mshikaji akasema, alafu princess akawa anajichenga. Bidada na kauli mbovu. Kweli guy, mimi eti niwe mke wako? Mimi sipo huko. Mimi sipo huko. Mimi nimeshakwambia kwamba yule binti ndo yuko hivyo, ndo tabia zake. Hakomi, yani hakuna kitu ambacho anakipuuzia. Ni kweli binti ni mtu ambaye ana tabia mbaya kinoma noma. Upande wa pili bana tunakutana huyu mshikaji alikuwa na hii pisi. Ni marafiki. Chiki mdada alivyokuwa ni mzuri, ni mrembo kinoma noma kuliko hata yule princess jamani. Nilikuwa sijaona jamani, kumbe huyu ndo mkali bana. Jamani, 10,000 tu imebaki jamani, nichangieni niende Nigeria jamani, nikapate pisi kali kama hii. Na huyu bidada anakwenda kwa jina la Tesi. Chiki nywele zake alivyokuwa ni mrembo. Chiki nyashi, chiki mapaja, mtoto upaja upaja, mtoto mguu mguu, mtoto sura sura, mdomo mdomo, lips lips, jicho jicho, nywele nywele. Wewe. Na huyu hapa ni rafiki yake kipenzi, anakwenda kwa jina la Steve. Hawa kazi yao ni madesigner, kuweza kudesign nguo na vitu kama hivyo, ndio issue zao. Kwa kuna muda wanapata time ya kukaa pamoja kuweza kudiscuss. Huyu mdada mzuri jamani, Prince angemuona huyu. Sidhani kama angedili na yule princess kwa sababu anavyopenda madem. Hapa nadhani angekamatika hapa. Yes, anapenda kutumia na kuacha, hapa nadhani angekamatika. Yaani kama naomba Mungu Prince aje akutane na huyu dem, naona itakuwa vyema sana. Basi waliendelea kupiga story na kuweza kuarrange kuhakikisha kwamba wanatengeneza design nzuri za nguo ili mradi ziweze kufanya kazi sokoni. Kama unavyojua tena, nilivyokuambia hawa ni madesigner kuweza kuhakikisha kwamba wana design kila aina ya fashion ambayo itakuwa ni noma. Na huwezi kuamini kwamba kwenye jumba la kifalme kuna ugeni. Na ni mshikaji ambaye anaona jina la Steve, heshima yako mkuu. Basi mshikaji akamwambia worry out, worry out. Una hakika umekuja umejipanga, lakini umekuja na fashion ambazo ni za kisasa. Muda wote princess akatimba. Nadhani ni kwa ajili ya princess. Basi princess, karibu, wala usijali. Kuwa na amani, mimi natoka kidogo. Utamalizana na princess, nadhani utamwelekeza kila kitu. Basi princess akawa anakaa pale. Habari yako princess wangu? Wewe pumbavu nini? Unanisalimiaje hivyo? Amka. Alitaka nimsalimie shikamoo. Princess, hizi ndo nguo ambazo achana nazo. Hizo ni takataka, hivyo ni visepe. Mimi siwezi kuvaa hivyo visepe. Visepe. Nitafutie design ambayo ni kali. Hakuna mtu ambaye shai kuvaaga hapa duniani. Hata Beyonce wala Rihanna hawajai kuvaa, ndo kitu ambacho nakitaka, wala usijali. Basi mshikaji akaanza kumuonesha pale design ambazo ni mpya alafu ni za tofauti, lakini bidada hayupo kwenye mood hata kidogo. Da, bidada anadharau huyu. Na mshikaji alikuja kumwambia kila kitu rafiki yake Tesi, na rafiki yake huwezi kuamini kwamba alimcheka kinoma noma. Nilikwambia kwamba twende wote au ukazingua. Haya, umeona kilichokukuta? Okay, anyway, wala usijali. Itabidi niende nitazungumza naye mimi kwa sababu mimi ni wa kike, maybe tunaweza tukaelewana. Kwa hiyo wala usijali. Basi bana, huwezi kuamini kwamba siku ya leo walitimba kwenye jumba la kifalme. Ehe, nadhani siku ya leo bana ndo prince atakutana na huyu binti. Kama ambavyo nilikuwa na wish wakati wote. Basi baada ya kuwahudumia akawa amejichenga. Hapa ndo jumba la kifalme. Basi wakawa wanapiga cheers pale, wana celebrate kwa sababu wanaenda kupiga dili kubwa sana na jumba la kifalme, na mshikaji akawa anatimba pale. Wakawa wanasimama kumsalimia. Mshikaji akiangalia, mwamba anaona pisi, pisi. Mshikaji, habari zenu, mko poa? Ya, tuko poa, karibuni mkae. Mwamba hajiamini amini, akakaa karibu na ile pisi. Mshikaji anavyopenda pisi.
Kwanza wewe binti ni mzuri kweli. Wewe ni mzuri. Vipi Steve, huyu ni mke wako au? Mke wangu tena? Hapana bana, huyu sio mke wangu, ni rafiki yangu, mwanangu wa nguvu sana. Tunafanya naye biashara huyu. Sio rafiki wala nini. Oh, sio rafiki. Ni mzuri mwanangu. Wewe binti ni mzuri sana. Kikweli nimekupenda bure, kwanza umechangamka, uko charming nini. We binti mzuri kweli. Kikweli nimekupenda bure. Unaitwa nani? Naitwa Tesi. Jina zuri kama ulivyokuwa wewe ni mzuri. Vipi kama utojali, nilipenda uweze kunipatie namba yako nikihitaji designer tofauti tofauti, tuwe tunawasiliana, sio lazima nimpigie Steve. Sawa sawa, hakuna shida, ni no problem kabisa. Ghafla bidada simu ikawa inaita, akasema dakika 0 nakuja. Wala usijali mrembo. Mshikaji kaangalia nyashi. Akamsogelea mshikaji, wewe vipi? Udem vipi? Mbona ni mzuri hivi? Vipi umempenda? Kiukweli guy, nimempenda. Udem nimempenda mwanangu. Niko tayari kukupa chochote ila udem namtaka. Namtaka. Naomba uzungumze naye bana. Mimi namtaka, nimempenda. Demu amechangamka, mzuri nini, mweupe nini, Nyashi na nyashi, nyashi na nyashi, nyashi na nyashi. Mshikaji kazama. Prince kapenda bana. Kama nilivyokuwa nimekuambia kwamba Prince akimwona mtoto lazima ampende kwa sababu ni pisi kali. Yaani ni pisi kali kinoma noma. Na mshikaji alikuja kufanya kama ambavyo Prince alikuwa amemuomba. Alikuja kumuomba mtoto wa kike aende akaonane na Prince na akamwambia kabisa kwamba Prince amempenda. Ijapokuwa bidada kuna namna alitia ukakasi, lakini ilibidi aweze kukubaliana na kitu ambacho rafiki yake alikuwa amemwambia. Huko kwenye jumba la kifalme huwezi kuamini kwamba mabishano yalikuwa ni makali, walikuwa wakigombana. Hawa wafanyakazi wawili, ghafla Princess akatimba. Nini ambacho mnakifanya? Mnapiga makelele kwenye jumba la kifalme. Nyie ni wachawi au? Mbona maskini mna mambo ya ajabu kupiga piga makelele muda wote? Hivi mna akili timamu? Mimi niliwaambia kwamba nahitaji utulivu. Hem, nitokeni hapa. Bidada akawa anatimua, nitokeni hapa, pumbavu wakubwa nyie. Alikuwa ni mkali kinoma noma. Basi bwana, wakati mwingine tunamwona Prince alikuwa na mtoto hapa, bidada Debbie. Kwa sasa hivi mshikaji anamnyandua, anamkamua kwa sasa hivi, anamchunja chiki anavyomkatikia. Wewe na bidada Debbie naye ameumbika, chiki hiyo nyashi. Jamani, Nigeria wataniua jamani. Mimi naonekana kabisa nikifika Nigeria naweza nikachanganyikiwa. So kwa hizi totozi. Jamani, chiki walivyokuwa ni warembo. Mshikaji akawa anamsifia kwamba we mtoto unajua wewe. Yes, leo nataka nikuonesha ufundi wa nyumbani kwetu Tanzania. Kumbe Debbie ni Mtanzania bana. Mimi natokea Tanzania bana, kule anakotokea Genius. Watu wanaotokea kwa kina Genius watamu wewe. Wala usijali, nakupa vitu adimu siku ya leo. Huwezi kuamini kwamba mshikaji akasema tulia wewe. Akamtupia kitandani. Mwamba achelewesha akavua kofia. Huwezi kuamini kwamba mshikaji alimjunja, alimla, alimkamia, alimtafuna. Ya nini? Humu tu, humu tu. Na bidada baada ya kuweza kutafunwa na mshikaji, kitumbua chake kimetafunwa hapo alipokuwa anatoka. Akagongana na huyu binti. Kama kawa. Hao wote wanaliwa na mshikaji. Akawa anazama ndina, lakini alikasirika kinoma noma na kulikalia kimya. Huwezi kuamini kwamba alimfuatia Debbie na alikuwa moto kinoma noma. Kilichoendelea hapa ni vulugu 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 vulugu. Princess ya Katimba. Nini ambacho kinaendelea hapa? Mnafanya nini? Kweli nawe Debbie umeingia kwenye mkumbo wa wafanyikazi wa hapa na wewe umeanza kugombana, si ndio? Lazima kuna sababu. Nifuate tukazungumze. Basi wakawa wanajichenga pale. Princess ni kwamba hakupenda hata kidogo. Alikuja kuzungumza na yule dereva ambaye alikuwa akimuendesha kwenye hili jumba la kifalme. Natamani kujua nini ambacho kinaendelea kwenye hili jumba la kifalme, kwa sababu kila siku wafanyakazi wanagombana. Alafu imefikia hatua mpaka mfanyakazi wangu ameingia kwenye huo mkumbo, anagombana na wafanyakazi wa hapa. Lazima kuna sababu. Naomba uniambie shida ni nini. Huwezi kuamini kwamba huyu dereva akamwambia kila kitu kwamba wanayemgombania ni Prince Leo. Prince yote wale amechapa. Huwezi kuamini ni kwamba bidada alikuja kwa kasi kinoma noma. Nitolewa dada wa kazi yote nje. Toa wote hao wapumbavu hao wakubwa, wajinga, washenzi wakubwa, wanawaza tu chini, wanawaza tu minjunjo. Kibao wa kwanza, kibao wa pili, kibao wa tatu na wa nne kibao. Pumbavu zenu. Kalipotoka na Kadebi, huwezi kuamini kwamba alikapa cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano. Pumbavu wewe, mjinga, kampa na cha nyongeza. Yaani wewe unatembea na mwanaume wangu, unatembea na Prince, na nyinyi wapumbavu wote maskini wote mmetembea na Prince mwanaume wangu, wajinga wakubwa. Alimuongeza kichapo bidada Debbie kwa sababu ni mfanyakazi wake ambaye alikuwa akimwamini kinoma noma. Nini ambacho kinaendelea? Kinachoendelea hapa ni tatizo kubwa Malkia. Hawa mabinti wote wamelala na Prince. Prince amewanjunja. Hii inawezekanaje? Mbona unamzungumzia vibaya mwanangu? Hawezi kufanya jambo kama hilo. Hawezi kabisa. Hem, nifuate ndani twende tukazungumzie ndani. Lakini ndo ameweza. Nyinyi wapumbavu wote hamna kazi hapa. Alafu bidada akawa anazama ndina akiwa na hasira kinoma noma.
Na mshikaji aliporudi huwezi kuamini kwamba bidada aliuwasha moto. Aliuwasha moto kinoma noma. Tulia jamani, naomba unisamee. Mimi niliteleza jamani, unajua ile jumba la kifalme lina nyashi nyingi. Nyashi eh? Yes, nikiona nyashi mimi napagawa. Pagawa kivipi? Wakati mimi nipo karibu muda wote unaiona nyashi yangu. Si kila siku mimi nakupaga kitumbua wewe. Lakini nyashi zingine zinavutia zaidi. Mimi kiukweli naomba unisamee tu. Yaani unazungumza upuzi. Ah, jamani naomba unisamee. Mshikaji alikuwa akimuomba radhi princess, lakini unadhani princess anaelewa? Hakuna kitu ambacho anakielewa. Aligoma kabisa kuweza kumsamehe mshikaji ambaye anaona jina la Prince Leo. Aligoma kata kata. Siwezi kufanya kitu kama hicho. Yaani siku leo mimi na wewe ndo basi. Ah, jamani jamani usinifanyie hivyo. Siwezi. Nisamehe jamani Prince, siwezi kufanya kitu kama hicho. Unatembea na maskini, mafukara, wafanyikazi. No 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 jamani. Usinifanyie hivyo. Wewe ni mpumbavu, ni mchafu, ni mchafu, ni mchafu. Najua, lakini naomba unisamehe. Hapana, niache. Huwezi kuamini kwamba bidada aligoma kumsamehe mshikaji. Na huwezi kuamini kwamba aliondoka kwenye hili jumba la kifalme. Alimwacha mshikaji ambaye ana jina la Prince Leo. Hawezi kuwa na mwanaume ambaye ananjunja mademu ovyo ovyo. Kuna watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba Genius, hivi yule msanii wako Kamba The Don hajatoa wimbo mpya? Habari ni kwamba ametoa wimbo mpya, na kwa sasa hivi huwezi kuamini kwamba ametoa na Chino Wanaman. Cha msingi tu ingia YouTube pale upande wa kusearch, kasearch andika Kamba The Don na Chino Wanaman. Utaiona ngoma kama ambavyo inaonekana kwenye screen yako hapo. Utakachofanya utaibofya na kwenda kusikiliza mwanzo mpaka mwisho. Baada ya kufanya hivyo, usisahau kuweza kudondosha comment yako na kuweza kuniambia kwamba Genius, nimeijua hii nyimbo kupitia wewe. Jamani, mumsupport msanii wangu. Huyo ni msanii wangu, mimi ni meneja wake. Msupportini jamani, kama ambavyo mnanisupporti mimi hii Genius. Basi bana, baada ya wiki 3 kuweza kupita, huwezi kuamini kwamba kwa sasa hivi Prince yuko single. Yule princess alishamwacha. Na siku leo bidada Tesi alitimba kwenye jumba la kifalme. Mshikaji kamkonyeza mfanyakazi akamsogelea bidada. Alafu then akawa anampepelea pale. Bidada akamwambia jamani usifanye hivyo, wala usijali jamani, acha tupotezea. Mshikaji akamwambia okay, potezea. Bidada kabaki anashangaa. Ndio mambo ya kifalme hayo. Enjoy, nyonya maisha mtoto. Celebrate. Alafu kiukweli nimekupenda bule. Ukiwa na mimi na kuahidi utanyonya maisha zaidi ya hapa. Kiukweli nimefanya vitu vingi kweli. Nilikuwa ni mtu ambaye nina tabia mbaya, nafanya vitu vibaya. Na hisi ni kwa sababu nilikuwa sijapata mtu sahihi kwenye maisha yangu. Ila kwa sasa hivi ni wewe. Kabidada kana tabasamu tu. Lakini sijakubali kitu ambacho ulikizungumza. Najua, yes, unajua watu wengi wanakuzungumzia vibaya kwamba wewe ni mjunjaji, ni mkamuaji, unapenda kutafuna vitumbua. Of course, nilikuwa hivyo, lakini kwa sasa hivi nimebadilika. Sio tabia zangu hizo kwa sasa hivi, na nimebadilika tangu nimekutana na wewe. Nilipokuona wewe siku ya kwanza tu, kuanzia hapo sijui kula nyashi yoyote. Aha, unanidanganya si ndio? Unanichuza. Mshikaji akacheka. True, kweli, nafasi moja tu ndo nakuomba kwako. Nitakupeleka kwa wazazi wangu na nitakuoa kabisa. Wewe ndo utakuwa malkia wa hili taifa. Na kuhakikishia hilo. Mbona hao wengine sikufanya hivyo, sikuwapeleka kwa wazazi? Wewe nakupeleka kwa wazazi kwa sababu nakupenda, trust me. Siji kutafuna kitumbua chako bila ya wewe kuwa malikia. Una uhakika utatafuna kitumbua changu? Mshikaji alimwahidi mtoto wake kwamba hatomtafuna kitumbua mpaka bidada awe princess, yani mpaka awe malkia kabisa wa ile jumba la kifalme, kwa sababu mshikaji sasa hivi ni prince. Akimuoa mtoto wa kike bidada atakuwa ni princess mpaka pale mshikaji ambapo atakamatia ufalme ndo bidada atakuwa malkia. Huwezi kuamini kwamba huba lilijengeka, mapenzi yalitengenezwa. Ah, mahaba. Mshikaji anaenjoy tu na mtoto wa kike ambaye anaona jina la Tesi. Ah, jamani, bidada huyu ni mzuri mpaka namuonea wivu mshikaji, kama ningekuwa mimi vile. Mshikaji alikuwa akienjoy kinoma noma. Baada ya miezi kadhaa kuweza kupita, huwezi kuamini ni kwamba siku leo princess alitimba. Mshikaji akashangaa, leo amekuja tena. Akawa anamkumbatiana pale. Ni kitambo kidogo, ni muda mrefu alikuwa hawajaonana kati ya mshikaji pamoja na princess. Karibu sana princess, ni kitambo kweli sijakuona, unazidi kunawiri kila ichapo leo. Nimekusamehe kwa kila kitu. Mshikaji akabaki anashangaa, unasemaje? Bidada akamgeukia pale. Namaanisha hivi, nimekusamehe kwa yale makosa ambayo ulinikosea, ila usirudie tena na kurudisha kwenye maisha yangu. Sikutaka kabisa kukusamehe kwa sababu wewe ni mchafu, ni malaya malaya, lakini nakurudia tu kwa sababu nakuonea huruma. Unanionea huruma, si ndio? Asante kwa sababu umenisamehe, shukrani sana. Lakini swala la kurudiana mimi sitaki, nisha move on. Bidada kabaki anashangaa, kwa sasa hivi nisha move on, sihitaji kabisa kuwa na mahusiano na wewe, sihitaji kukuoa wewe. Kwa wewe potezea, wewe kuwa huru, usinionee huruma wala nini. Unataka kumaanisha nini? Princess hawezi kuachwa. Huwezi ukaniacha mimi hata mara moja. Kwa muonekano wako kama huo, unadhani unaweza ukaniacha mimi? Mimi mwanamke mrembo kuliko wanawake wote hapa duniani. Huwezi kuniacha, hapana, hujaona marembo. Kama unabisha kamuulize Genius atakwambia kwamba kuna mwanamke ni mrembo kuliko wewe. Of course yule Tesi ni mzuri kuliko hata huyu princess. Mimi nisha move on hivyo. Siwezi kuwa na mahusiano na wewe tena. Una uhakika? Yes, nina uhakika. Hilo jambo haliwezekani. Mimi siachiki, ndio ishatokea hivyo. Siwezi kurudiana na wewe hata mara moja. Ila nashukuru kwa sababu umenisamehe. Asante sana. Ni kwamba mshikaji amesha move on na amebadilika. Hawezi kutembea na wanawake 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 0 0 7 7. Mshikaji amegoma. Kwa sasa hivi anataka kustiki na mwanamke mmoja ambaye anaona jina la bidada Tesi. Siku ile bana Prince alikuwa amemwagiza rafiki yake aje kwa mshikaji Steve kwa sababu ya kuchukua mzigo. Ilikuwa ni mavazi. Umsalimie sana Prince. Umpelekee salamu zangu kwamba Steve anakusalimia. Na pia usahau kuweza kumsalimia Tess, mwambie kwamba Steve namsalimia. Muda si mrefu mpenzi wake Steve akatimba. Mshikaji kabaki anashangaa. Ni wewe? Mshikaji ndo akakumbuka. Huyu bidada huwezi kuamini kwamba naye alishaliwaga na Prince. Prince alishawahi kumtafuna. Alimkamia. Na mshikaji siku zote amekuwa akishuhudia namna ambavyo Prince anamtafuna huyo mrembo. Eti leo anamkuta kwenye nyumba ya Steve. Ni wewe. Si ndio wewe ambaye Prince amekuwa akikutafuna na kula kitumbua chako? Ni wewe, siwezi kusahau. Agai, ngoja mimi niende. Wewe enjoy na mwanamke wako ambaye Prince alikuwa anamtafuna. Halafu mshikaji akawa anaenda, jamaa kamharibia. Mshikaji kabaki ametamaki. Ni kweli alikutafuna? Jamani, huwezi kuamini kwamba mshikaji alishindwa kabisa toka nje. Alimtimua bidada, alimwacha kwa sababu ameshatembea na Prince, ameshatafunwa na Prince Leo. Na mshikaji anamjua Prince Leo ni anakamwaga kinoma noma. Huwezi kuamini kwamba siku leo ndio ile siku ya wali na ugali kupakuliwa, siku ambayo soda zinaletwa, alafu nakuta kuna muni amekaa chemba anaendelea kupata togwa. Mshikaji ndio siku ambayo amekuja kumtambulisha bidada ambaye anakwenda jina la Tesi. Anamtambulisha rasmi kama princess wa hili taifa. Kama princess yanamaanisha anakuwa ni mke wake, na wazazi walimpokea kwa mikono yote miwili, baraka kama zote, yani baraka mchele mchele. Mfalme alimpokea kwa uzuri, binti ni mrembo. Oh jamani, asante. Nani atamkataa huyu binti jamani? So mnatuletea mabinti zenu huko, pua zimekaa kisogoni. Huku huwezi kuamini kwamba princess alitimba. Alikuwa akimuita prince kwa hasira kinoma noma. Nini ambacho kimekuleta wewe mwanamke mwenye madharau? Nimepata taarifa kwamba siku leo prince ameleta mwanamke humu ndani. Nadhani prince alisha move on. Mbona hiyo taarifa ulishapewa? Nini ambacho kimekuleta hapa tena? Mimi bado nampenda prince, hawezi kuniacha. Mimi siachiki. Unajua kabisa ufalme wangu una nguvu. Hamwezi mkaniacha kwa sababu ufalme wenu hauna nguvu kama wa kwetu. Mimi nadhani hiyo sio mada kuu. Prince ameshapata mwanamke ambaye ni sahihi kwa upande wake. Mwanamke gani? Prince mwenyewe ni malaya malaya, jumba la kifalme ni la kishenzi, Prince wenu mshenzi, wote nyinyi ni mavi tu. Unatutukana. Ngoja nikufuatie wewe. Wewe unatukana ufalme wetu, si ndio? Kibao. Hiyo ni kwa sababu ya kutukana ufalme kingine. Hiyo ni kwa sababu ya kumtukana Prince. Alafu Mother kawa anajichenga. God, msimruhusu huyu aweze kuzama ndina. Wewe mama wewe, wewe mama, Mungu anakuona, utalaaniwa. Wewe pamoja na ufalme wako na nyinyi pumbavu zenu nyinyi mnanikatalia mimi kuingia ndani. Mtakoma, ndaita majeshi ya babangu, tutakuja hapa tutalipua lipua huu ufalme. Na wewe dereva chap chap uniendeshe tuweze kujichenga. Bidada ni ana visilani kinoma noma. Baada ya wiki moja tena alikuja kwenye jumba la kifalme na alikuwa akibishana nao walinzi anachokitaka niweze kumfungulia geti aingie ndani, lakini walizuiliwa, hawezi kumfungulia. Tumekatazwa, nimekwambia hivi, fungua geti, la sivyo wewe una kazi na wewe una kazi. Nani huyo ambaye anapiga makelele jamani hapa getini? Ni nani ambaye anapiga makelele? Hebu kabaki anashangaa, wewe ni nani tena? Mimi ni princess wa hili taifa, ndo mke mtarajiwa wa prince. Unamaanisha nini? Kwamba nafasi yangu umechukua wewe? Hapana, nafasi yangu ni ya kipekee, siwezi kuchukua nafasi ya mtu yote. Kuba babake zako wewe malaya. Kumbe wewe ndo unamtia kiburi princess, ndio? Wewe ndo kamfanya ananijibu majibu ya ovyo ovyo eti nimemove nyoni sijui nyoko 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 nyoko. Kumbe ndo wewe malaya, si ndio? Usiniite malaya, niite majina mazuri kwa sababu malaya sio mimi. Malaya ni wewe ambaye ulimpa prince kitumbua kabla hajakuoa. Pumbavu. Alafu dada anakuwa anajichenga, wewe nini kibao? Usizungumze na mimi kwa kunigusa. Mimi siguswi. Mimi ni princess mwenye thamani wewe. Sio takataka kama wewe. Bidada ana majibu huyu. Huwezi kuamini kwamba mtoto kike akamwambia nyie pumbavu, mnaona kabisa mimi napigwa vibao lakini amuingili. Kila siku napigwa mabao pumbavu zenu, na wewe umevaa kikofia kama vile muogo mchungu, mjinga wewe. Alafu bidada akawa anajichenga. Alikuwa na hasira kinoma noma, na ile anatoka ghafla akakutana na gari ya mshikaji. Na mshikaji ndo alikuwa akitimba. Bidada kashuka na hasira na mshikaji akawa anashuka. Vipi? Nakuona kila siku unahudhuria kwenye falme za watu. Kuna kitu ushasahau? Nilikusahau wewe hapo. Wewe hapo umekuwa mjinga leo. Mjinga kivipi?
Wewe ujinga nimeuanza lini? Mimi nawe nani mjinga? Kila siku unahudhuria kwenye falme za watu. Kwenu utulia au kwenu hamna ugali unakuja kufuata msosi hapa? Wewe inabidi ujue kukataliwa. Mwanamke gani ukataliwi? Nilishakwambia mimi nisha move on. Siwezi kuwa na wewe hata mara moja. Alafu wewe kuna kitu hujajuaga. Wewe sio vitu vyangu. Tangu nimeanza kukunjunja wewe, hujawahi kuniridhisha. Wewe sio mtamu mdomoni, sijui kwenye kauli, kwenye tabia. Kila kitu wewe ni mbaya. Una tabia mbaya. Kitandani wewe sio mtamu. Unakaa kama gogo. Unipi vitu vitamu. Hujui kupika. Hakuna kitu chochote ambacho nakijua alafu una tabia mbaya. Lil, hicho ndo unaniambia. Of course, ndo kitu ambacho naweza nikakwambia kwa sababu hayo ndo maisha yako. Alafu kaa mbali na mimi. Mimi sio aina ya wanaume ambao unatakiwa kukaa karibu nao. Kaa mbali. Unanitukana. Prince unanitukana leo, unanitukana zaidi ya kukutukana. Nakwambia ukweli. Kaa mbali na mimi. Gogo kitandani, tabia mbaya, mbaya mbaya tu. Nilikuwa na kustili bidada kwa hasira, nenda kukimbilia kwenye ndinga, kaona mshikaji anamwambia maneno mazito ambayo yalikuwa yakimkela kinoma noma. Na huwezi kuamini kwamba mshikaji alikuja kumuua bidada ambaye anakwenda kwa jina la Tesi. Na pia mshikaji alikuja kurithi kiti cha kifalme na akawa mfalme, na bidada ndo akawa malikia. Na Mungu alikuja kuwa bless, walikuja kupata kitoto kizuri cha kiume, na hicho kitoto ndo kikaja kuwa kifalme hapo baadaye. Na unajua hicho kitoto kilikuwa kinaitwa nani? Walikiita Hey Genius. Wanalipenda jina langu hawa. Kwa leo maono ushale pamoja na matangazo, namba ni ile ile ambako upande juu upande wa kushoto 0755660003. Drop your comment yako na usahau kuweza kusubscribe. Na mimi jina sauti ya Hum Nangata, jina sauti ya Simba. Bye bye na ciao.